السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معشر الإخوة الأكارم، بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. Katika في هذا المساء المبارك نلتقي معكم وعنوان موضوعنا غزوة حنين دروس وعبر. Ndugu zangu Waislamu, ikhwa al-akarim, katika jioni ya leo tumekutana mahali hapa katika msikiti huu mtukufu, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, msikiti huu wa Jundub bin Junada Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni qal'a min qila'i ahli sunnah wal jamaa, qal'atun salafiyya, ngome katika ngome za ahli sunnah wal jamaa, moja katika ngome muhimu za salafia. Tumekutana na nyinyi katika usiku, katika jioni hii ya leo kwa ajili ya kuzungumzia maudhui muhimu sana iliyompitikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika maisha yake ya ulinganizi. Alipitiwa na kipindi na mauqif ngumu ya vita vya Hunaini. Tusoma kwenye Qur'ani al-Karim, alkadhalika katika Sunna al-Mutahhara, kutubu as-siyar wal maghazi. Tunasoma katika vitabu vya sira Mtume sallallahu alaihi wasallam matukio mbalimbali, na mengine tuyapita tu bila ya kuyazingatia, na ili hali ndani yake kuna mafunzo mengi sana. Kuna mambo mengi yanayotuhusu sisi mtu mmoja mmoja, bali na mujtamaa wetu pia. Ni mambo ya kutufunza na kutuongoza, lakini ni wachache wenye kuyajua hayo, na ni wachache katika hao wachache wenye kuyatafakari na kuyafanya kuwa ni miongozo na ni ruwaza katika maisha yao ya kila siku. Miongoni mwa matukio hayo ni matukio au tukio la vita vya Hunain. Muhadhara huu wa Ghazwat Hunain durusu wa ibar, moja katika malengo yake ni kuturudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mujtamaa wake, kwa sababu yeye ndiye ruwaza yetu na ndiye kiigizo chetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama inavyotuelekeza hivyo Al-Qur'anul Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mna nyinyi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama kiigizo chema, mna ruwaza njema, uswa. Lakini kwa yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na anataraji kwamba atakutana naye siku ya Kiyama, na anataraji kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya kufufuliwa, atakutana na Mola wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kiigizo chetu, tunatakiwa tumsome mara nyingi. Nitaanza mazungumzo yangu katika muhadhara huu kwa kuyaelezea makabila mawili. Kuna kabila linaitwa Hawazin, katika makabila Mudhariya Adnaniya, miongoni mwa makabila yanayojinasibu na Mudhar, kabila la Kiarabu lenye kunasibishwa na Adnan, akiwa baba yao mkuu ni Mudhar. Kabila la Hawazin na kabila jingine wakiitwa Thaqif. Hawa watu hawa, yani makabila haya mawili ni makabila yenye mafungamano ya karibu na Makuraish kiudugu, hasa na nasab, kwa sababu Waarabu kwenye makabila mengi, hawako kwenye kabila moja. Ukiacha kuwa hawa ni Qahtaniyun na wale ni Adnaniyun, lakini hawa Adnaniyun pia wana makabila mengi. Narudia tena kidogo, makabila, kabila la Hawazin na kabila la Thaqif, haya ni makabila ya Kiarabu maarufu katika Jaziratul Arab, kwa ni makabila Adnaniya, bali kabla yapo ni Mudhariya, na chini yake kuna matawi mengi sana kwenye makabila haya. Chini ya kabila la Hawazin, kadhalika Thaqif. Labda kwa mukhtasari nieleze ili munielewe. Waarabu asili yao wale Waarabu wakale, al-Arabu al-Baida, kina Ad na wengine wao zamani, Waarabu waliotoweka, nasili yao ilikatika tangu zamani. Alafu kuna al-Arabu al-Ariba, wale Waarabu vindaki ndaki piwa kabisa, ambao wanaitwa al-Qahtaniyun. Wale asili yao wako Yemen, ya Yaman huko Saba na miji mingine, kuna wameenea katika miji tofauti tofauti, ndio makabila ya Azdi Shanua na wengine Azdi Umani na wengine. Kadhalika Al-Aus wal Khazraj ni katika hao, katika Qahtaniyun. Waarabu wa kaskazini kuanzia Hijazi mpaka Sham, asili yao wamezaliwa na mchanganyiko wa Uarabu, kwa sababu mzee wao na mkale wao ni Nabiullahi Ismail alayhi salatu wassalam. Ismail hakuwa Mwarabu wa asli, bali ista'rab, fataka Allahu lisanahu bilarabiyya. Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia akawa Mwarabu kwa lugha na kwa musahaba wa kusuhubiana na Waarabu ambao walitoka huko Yaman, Jurhum, wakati alipokuwa ameachwa pale yeye na mama yake katika mji wa Makka. Kwenye uzazi wake na kizazi chake ndio akazaliwa Adnan. Ndio maana katika nasabu ya Mtume swalla salam inakwenda mpaka kwa Adnan.
Kwa hiyo ukiisoma nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto aliozaa Adnan, kina Maadi, kina Nizari kabla yake, na kuna Mudhar. Mudhar ndiye baba wa makabila yote haya Mudharia. Kwa hiyo kwamba huyu ni Qurashi Mudhari Adnani, Quraishi tena ananasibisha na Mudhar tena Muadnani, yani kizazi chake kinakwenda mpaka kwa Ismail. Kwa hiyo makabila haya mawili ninayozungumza, Hawazin na Thaqif, na chini yake kuna makabila mengi. Hawa asili yao ni Mudhariyun tena Adnaniyun, kwa maana ni Waarabu wa sehemu ya shamali ya kaskazini, yani sehemu ya kaskazini ya miji ya Waarabu. Kabila la Thaqif lilifanya makazi katika mji wa Taif na katika viunga vyake. Taif ni mji hauko mbali na Makka, unakwenda unapanda milimani huko, kwa sababu kilele top ya ile Jaziratul Arabia pana mlima mrefu kuliko yote ni Hada. Hada iko Taif. Kwa hiyo kule Taif unapanda unakwenda milimani kule. Kulikuwa kuna kabila likiitwa Thaqifu pale, na nisba inaitwa Athaqafi, Urwa ibn Mas'ud Athaqafi, basi ni nisba ya Thaqif. Hawa wakawa wametawanyika katika miji, kadhalika mafuko ya Hawazin yametawanyika katika sehemu za Tihama, pwani ya Red Sea, Bahar al-Ahmar, mpaka kwenye mipaka ya Sham kwa upande wa kusini mwa Sham na kaskazini mwa Al-Yaman. Na katika maeneo haya palikuwa pana magulio ya Waarabu. Kusema magulio nadhani naeleweka, aswaqul arab makubwa, masoko makubwa, ile magulio makubwa, masoko ya msimu yale, zile aswaqul arab katika wakati wa jahilia zilikuwa yale magulio mengi yalikuwa yakipangwa na watu wa kabila ya Thaqif katika miji yao. Kwa mfano suku Ukadh maarufu, gulio la Ukadh hili lilikuwa likifanyika baina ya mji wa Nakhla na Taif. Pale Nakhla ndipo mahali alipopigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akajistiri kule, ikamteremkia Suratul Rahman, wakahudhuria majini, wakaja wakaisikiliza Qur'an kama ilivyoelezwa katika Suratul Ahqaf. Kwa area zile au maeneo yale ndipo kwenye soko lilikuwa likiitwa Ukadh, katika magulio makubwa ya Waarabu. Na kadhalika gulio linaitwa Dhil Majaz, suku Dhil Majaz. Hili lilikuwa likifanyika sehemu iliyo karibu na Arafa, sehemu za Abidia na Arafa, kama unakwenda kwa Taif, unapita ya Lamlam mbele, kulikuwa kuna suku ikiitwa Dhil Majaz. Yote haya yalikuwa yakisimamiwa na kabila la Thaqif. Pia kuna gulio jingine likiitwa suku Majanna, wengine wanasema kwa kasra ya jim, lakini suku Majanna, gulio la Majanna, sehemu moja ikiitwa Marri Dhahran, ndipo hapo ilikuwa likifanyika gulio hili maarufu. Sema suku Majanna lilikuwa liko karibu zaidi na Makka kuliko Taif. Kwa hiyo watu wa kabila la Thaqif na Hawazin walikuwa wakipata maslahi makubwa sana wanapokuwa wanaamiliana na Makuraishi, kwa sababu mwisho wote Waarabu wote wanakuja katika Al-Kaaba, wanakuja kuiadhimisha, na Makuraishi wao ndio mabwana, Al-Kaaba iko kwao. Kwa hiyo yote atakapotoka, akitoka Yaman atakuja Makka, akitoka Sham atakuja Makka, akitoka Najdi atakuja Makka, akitoka kokote atakapotoka atakuja Makka. Ahsa na sehemu nyingine watakuja Makka kwa ajili ya Al-Kaaba, na wakifanya ibada za hija pamoja na kuchanganya na shirki ndani yake, lakini walikuwa wakiadhimisha nyumba ya Makka. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa ni mtaji mkubwa na ni fursa kubwa sana kwa watu wenye magulio yale, wakifanya biashara vizuri kabisa, pamoja na kwamba pia ilikuwa ni minasaba maalum ya kudhihirisha uhodari wa mambo ya shairi. Wale wanafasihi wakubwa wa Kiarabu na malenga wao walikuwa wakidhihirisha uhodari wao katika masoko haya.
Zile kasida na abiyat na shairi zinazoandikwa na Waarabu zilikuwa zikishindanishwa katika masoko haya na magulio haya. Na shairi kwa Waarabu ilikuwa ina nafasi ya vyombo vya habari, nafasi za media kwa sasa, katika kueneza na kufikisha ujumbe, bali ilikuwa ina nafasi ya kutunza kumbukumbu na athari za Waarabu, kwa sababu wao walikuwa wakitunza kumbukumbu za matukio kupitia shairi, wanahifadhi. Qulubuhum anajiluhum, ilikuwa hivyo kwao, nyoyo zao ndio vitabu vyao, kwa wanahifadhi. Kwa wakitoa shairi, fulani kasema hivi, fulani kasema, kwa maneno yanakuwa yanatangaa kupitia magulio yale. Kwa hiyo katika magulio yale walikuwa kuna watu wananyanyuliwa na watu wengine wanatwezwa, watu wakidhihirisha mafakhiri zao na mambo yao ya fakhri ya Waarabu kupitia magulio haya. Lakini baina ya makabila ya Hawazin na Thaqif na Makuraish, pamoja na udugu wa kinasabu uliokuwepo baina yao ya kuwa wao wote ni Mudhariyun, pia palikuwa pana musahara, pana ukwe ndani yake, wakioleana. Kwa hiyo udugu ulikuwa umetiliwa nguvu. Lakini pia watu wa kabila la Thaqif walikuwa ni wakulima wazuri wa zabibu, mashamba ya mizabibu walikuwa wakilima, kadhalika mikomamanga na mingineyo katika mazao ya kilimo. Wao walikuwa wakilima na walikuwa wakitumia fursa ya magulio haya kuuza bidhaa zao, mboga mboga, khudrawati, matunda na kila kitu walikuwa wakilima. Magulio haya yanapofika wanakwenda kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo pamoja na haya tuliyataja, ukichanganya na udugu wao wa Kimudhar, ambao wao Mudhari ni babu yao wa sita na Makuraishi babu yao wa saba. Ukienda mpaka kwenye saba pale utakuta kuna Mudhar, yani kutoka kwa katika kabila la Quraish, ukitoka kwa Fihri mpaka kwa Mudhar utakuta kuna watu saba. Ukitoka kwa kabila la Thaqif na Hawazin pale kwa babu yao mkubwa mpaka kufika kwa Mudhar kuna watu watano au sita, watu sita, lakini wa Quraish saba. Kwa mtu aliyehifadhi nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam analijua hili. Niwakumbushe kidogo. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manafi ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib, alafu ndo ibn Fihri. Huyu Fihri jina lake ndo Quraish. Makuraishi wote, kila ambaye anaitwa ni Mquraishi, awe ni Bani Adi, Bani Taimi, nani, Bani Hashim, wote huyu ndio babu yao anaitwa Fihr. Sasa kutoka kwa Fihri mpaka kufika kwa Mudhar kuna watu saba. Kwa makabila yote yaliyozalikana hapa katikati yote ni Mudharia. Kwa hiyo ukitoka kwa Fihri unakwenda kwa nani? Ibn Fihri. Na sasa nawaachia nyinyi. Mimi nimetoka kwa Mtume swalla salam mpaka kwa Fihri. Malizieni sasa. Watu sita, tumetaja tu 11. Itakuwa ajabu mkiwa hamuijui nasabu ya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Najua watu wengi hawajui, najua. Dhaifu hiyo. Haya. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimtazama yeye ni katika Bani Fihri, yani ni Mudhari, ni Mudhari kwa sababu huyu ni Quraish, yani ni Quraishi, ni Qurashi kwa sababu baba yake au babu yake huyo wa 10 ni Mudhar, ni Fihri ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrikah ibn Ilyas. Baada ya Ilyas sema Sheikh ibn Mudrikah ibn Ilyas, huku naangalia baada Adnani mwisho huko. Baada ya Adnani hakuna mwingine, nasabu yake haijulikani. Ngoja niwaambie hivi, atakayesema nampa pesa shilingi 10,000 sasa hivi. Utasaidia kutoa? Kuna 10,000 hapo. Haya, jitahidini kumsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kachelewa. Nani? Yule atoka Pongwe tumtaki. Sawa. Kwa hiyo tusitumie muda mrefu. Kwa ni magharibi nisingeweza kueleza maelezo yote haya. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa kinasab baina ya Makuraishi na watu wa kabila la Hawazin. Lakini pia kuna mwingiliano wa kimaslahi kwa sababu magulio yanafanyika kwa kuzingatia nafasi ya Makka. Sawa? Kwa mwingiliano huu, kutekwa Makka na kutolewa kwenye mikono ya Makuraishi ikarudi katika mikono ya Waislamu lilikuwa ni pigo kubwa kwa makabila, kwa Makuraishi na kwa makabila yale ya jirani. Kwa mwaka wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam Hijiria, mwaka wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani aliingia katika mji wa Makka, akaiteka Makka, ikapatikana fathu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka akiwa na watu 10,000 katika maswahaba zake takriban, jeshi kubwa sana, lakini hakwenda kwa ajili ya vita. Ikatekwa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye Kaaba, akawa ana moja kwa moja akaelekea kwenye Al-Hajarul Aswad, akaenda akaibusu, akawa anayagonga yale masanamu akisema jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Jaa al-haq, anayapiga akiyavunja 360 asnam sanaman, masanamu 360 yalikuwa yamezunguka pale kwenye Kaaba na mingine yako ndani nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah alishawaambia falyabudu rabb hadha albayt, wao wakawa yaabuduna Allah ma ghairihi subhanahu, yaabuduna al-asnam. Masanamu yalikuwa yako pale, yakavurugwa yote yakaondolewa. Kwa hiyo ikawa Kaaba imetakaswa kutoka kwenye mikono ya shirki, mikono ya washirikina kuja kwenye tauhid kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaiteka Makka kwa sababu watu wake wote wakadhalilika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliofuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio waliosalimika. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, atakayeingia nyumbani kwa Abu Sufyan huyo amesalimika, atakayeingia nyumba fulani amesalimika. Wakaja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni maadui wakubwa, wakatangaza Uislamu wao, wakataja udugu wao, wakaomba msamaha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni raufun rahim, akawasamehe aliwasamehe. Kwa hiyo Maka ikawa imekuja katika mikono ya Waislamu. Leo hatuzungumzii fathu Makka, kuna durusun wa ibar nyingi sana katika suala la kutekwa Makka vile vile na kurudishwa katika hadhira ya Waislamu. Lakini mwaka ule ilipotekwa Makka, kwa hiyo haya makabila haya yalipojua kwamba ndugu zao Makuraish wamehemewa na wengi wao wameingia katika Uislamu taw'an wa karha, nguvu hiari, na wameisalimisha Al-Baitul Atiq katika mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakajiongeza haraka, ina maana yale maslahi yetu yatakatika sasa, maadamu hii nyumba tukufu iko katika mikono ya Muhammad na wafuasi wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo watu wa kabila la Hawazin hapa sasa, kwa kuliangalia hilo maslahi hayo ya kidunia na fakhari walionayo, akajitokeza kijana mmoja ambaye alikuwa na takriban umri wa miaka 30 hivi, akiitwa Malik ibn Auf an-Nadri. Malik ibn Auf an-Nadri ambaye ni katika kabila la Hawazin, akafanya kampeni, akasema tusikubali, lazima Maka irudi katika mikono yetu, tusikubali Maka kuanguka na kuingia katika mikono ya Muhammad na wafuasi wake.
Tutakosa sisi majdi ya wazee wetu, uchumi wetu utaanguka. Kaanza na Makureishi, tutumalizie na sisi huyu. Kweli lazima sisi tupambane na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikafanywa kampeni ya chini chini ikiongozwa na Malik bin Auf An-Nadri katika kabila la Thaqif la Hawazin, akaenda mpaka katika diari Thaqif, kwa sababu wale hawako mbali na Taif. Wakakutana na watu wa Taif, wakawaelezea, wakakubaliana kwamba tusikubali. Mnanielewa ninachokisema? Tufanye nini? Tuandaeni jeshi. Huyu kijana akaja na mbinu tofauti kabisa. Alipowakusanya watu wake akawashajisha, akawatia mori ule wa kijahilia, hamiyat aljahiliya, mori ukapanda. Akawaambia tunatoka sote katika miji yetu, tunaacha nyumba zetu, tunakwenda mpaka katika wadi Hunain, tutakusanyika hapo, na kila mmoja atoke na kila kitu chake. Utatoka wewe na wake zako na masuria wako na watoto wako na mbuzi na kondoo na paka na mbwa na kila kitu chako, hakuna kubakisha kitu nyumbani. Tunakwenda wapi? Vitani. Kwa hiyo wakakusanyika katika wangwa wa Hunain watu wa kabila la Hawazin na Thaqif na zile furui zao wasiopungua watu 20,000 wakajaa katika wadi. Ulikuwa ni mwezi wa Shawwal katika mwaka wa 8 Hijiria, nusu mwezi tu tangu fathu Makka ndio habari hizi zimetokea, kwa sababu ilikuwa ni tarehe 5 ile. Ukisoma katika taarikhi utaona vita hivi, vita vya Hunain, Qur'ani imevitaja kwa jina la Hunain, lakini pia vinaitwa vita vya Autas, kwa sababu mapambano yake yaliendelea katika bonde la Autas. Pia vinaitwa Ghazwatu Hawazin, vita vya Hawazin. Kwa nini? Kwa sababu viongozi katika vita hivi walikuwa ni watu hao wa kabila la Hawazin. Kwa hiyo wakakusanya mali zao na kila kitu chao, wakakaa pale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwahi kutuma majasusi wake kupeleleza habari. Akaambiwa kwamba watu Hawazin na Thaqif wamekusanyika, na yeye akalikusanya jeshi lake. Hizi zilikuwa ni habari za ujumla. Wamekusanyika, akalikusanya jeshi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo wale wanajeshi wale Waislamu 10,000 alikwenda nao Makka, wa alfan, na watu 2,000 min maslamati al-fath min at-tulaqa, katika wale watu waliosilimu siku ya fathu Makka. Kwa sababu baada ya kuiteka Makka hakufanya ususuavu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwafanyia ikramu jamaa zake, kashawakamata hawana pa kukimbia, akawauliza mnadhania, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, mnadhania mimi nitawafanya nini? Upanga nao na nyinyi mko chini ya amri yangu, na mlinifanyia uadui na vitimbi, mkanitoa katika mji wenu, mji niliozaliwa, lakini nyinyi mlithubutu kunitoa hapa, mimi na wafuasi wangu. Leo hii mimi sasa danat riqabukum, shingo zenu zimekuwa zimedhalilika, ziko chini yangu sasa. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum? Qalu khaira, akhun karim wa ibn akhin karim. Wakasema sisi tunadhania kheri tu, kwa sababu wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu yetu mkarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawasamea, akamwambia idhhabu fa antum tulaqa. Kwa hiyo katika wale watu walioshiriki katika vita vile pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa jeshi la Waislamu walikuwepo wale katika atulaqa, wale walioachwa huru ambao ilikuwa walikoswakoswa kuuawa.
Wakawa nao wameshiriki katika msafara ule. Kwa hiyo wale Waislamu walikuwa 12,000. Wale watu Hawazin walipokusanyika pale Hunain, Mtume SAW alipata taarifa hizo, naye akalikusanya jeshi lake. Wale walipokusanyika pale, kuna mzee mmoja anaitwa Duraid ibn Simma katika kabila la Hawazin. Duraid ibn Simma shaddu an-nas adawatan lirrasul sallallahu alaihi wasallam, mtu mzima shujaan mujarriban, alikuwa ni mtu shujaa tena mwenye experience na uzoefu katika mambo ya vita, yale maeneo anayajua vizuri sana. Wakati amekaa pale, mara asikia vitoto vichanga vyalia, mara ngamia watu sauti walia, asikia rughaa albair, mara asikia punda, mara asikia mbuzi me me. Akauliza, kuna nini? Mbona nasikia sauti za wanyama, watoto? Sisi tukienda vitani hakuna mambo hayo. Watu wakienda vitani hawendi na ngamia, wala hawendi na mbuzi, wala hawendi na punda, wala watoto. Mbona nasikia sauti za kina mama huko na watoto, mbuzi, kondoo, ngamia? Mtu mmoja pale akasema, Malik bin Auf huyo ndio ametutaka sisi tutoke na wake zetu na watoto wetu na mali zetu. Ndio hilo nilisikia. Yule mzee akasema, niitieni Malik ibn Auf, niitieni. Akaitwa Malik ibn Auf. Haya, wewe kijana, vipi? Mbona kuna watoto hapa, kuna mbuzi, kondoo, ngamia, punda, imekuwaje? Akasema yeye, ili nimeamua kufanya hivi ili mtu apigane huku akijua kwamba nyuma yake kuna ahli yake na mali yake na kila kitu chake, ili apigane asiweze kukimbia. Yule mzee akamwambia, hapana bwana, innaha in kanat lak lam yanfa'uka illa rajulun bisayfihi. Ikiwa hivi vita viko kwa maslahi yako utashinda wewe, hakuna kitakachokusaidia wewe na kukunufaisha isipokuwa mtu na ule upanga wake. Mwanamume wale ndio watakusaidia, sio watoto wala sio mbuzi na kondoo. Wa in kanat alayka, na ikiwa vita vitakuja dhidi yako, fudhihta, utafedheshwa wewe fi ahlika wa malika, utafedheshwa kwenye ahli zako na mali yako, wapigwa wake zako wakuona, watekwa watoto wako wakuona. Sasa hii sio akili. Malik bin Auf akasema, mimi ndio msimamo wangu huo, wa anta qad kaburta wa kabura aqluk, na wewe mzee ushakuwa ushazeeka, akili yako imezeeka. Sawa. Akamkebea yule mzee, akamkejeli pale, akasema wallahi la yuti'anni alhawazin, Hawazin, wallahi Hawazin watanitii mimi, au la attakianna ala hadha as-sayf hatta yakhruja min dhahri, watanitii watu wa kabila la Hawazin vile ninavyosema mimi watafuata, au mimi nitaulalia huu upanga huu niudidimize kwenye kifua mpaka utokee mgongoni, nijiue mimi kama hawatanifuata mimi. Hii ilikuwa ni ada ya Waarabu zamani. Akitaka kushika msimamo kwa watu wake waufanye, anawaambia mimi nataka mfanye jambo fulani, msipofanya mimi najiua kwa kukita upanga ule. Upanga unakitwa sehemu ile chini ya kushikia chini hivi, unasimama, alafu unaulalia ule, anauzamisha ule, anajua mpaka utokezea mgongoni. Na walikuwa wakifanya hivyo. Au nifuate rai yangu. Oh, Malik atajiua. Ah, basi usijiue. Watu wakaendelea kubaki pale kwa sababu Malik asema atajiua. Alikuwa ni kijana umri wa miaka mingapi? 30. Malik bin Auf wakati huo ana umri wa miaka 30. Akaleta rai hiyo na akailazimisha kwa Makureishi ipite, kwa Hawazin ipite, ikapita. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Na yeye akatoka na jeshi lake, anatoka Maka, kwa sababu sasa hivi ile sehemu inaitwa Sharai, ndio jina la sasa pale Hunain. Kibao cha sasa hivi kusoma Ash-Sharai ndio jina lake. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa anakwenda huko Hunain, Wadi Hunain. Wakiwa wako njiani, walifika mahali wakasimama wakaswali. Kuna bwana mmoja jasusi alikwenda kuchunguza kwa mara nyingine kujua idadi yao na nguvu yao. Mtume sana sana alikuwa akifanya hivi, akituma watu wengine wakijitolea, anaingia baina yenu, anakaa siku moja siku mbili, anawapeleleza, alafu anachomoka pale. Kwa hiyo alifanya hivi mtu mmoja akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, Rasulullah, inni intalaqtu min baini aydikum, mimi nimeondoka kutoka kwenu, hatta tala'tu jabal kadha, hatta tala'tu jabala kadha wa kadha, mpaka nikafika kwenye kilele cha mlima fulani. Fa idha ana bihawazin, ghafla nikawaona hawa hapa Hawazin, an bikrati abiha, Hawazin wote wa mwanzo mpaka wa mwisho wao wamekuja bidhanihim wa naamihim wa shaihim, wamekuja na wanawake wao, wanyama wao, mbuzi wao, wamekusanyika. Kad ijtamau fi Hunain, wamekusanyika pale Hunain. Fatabassama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa qala tilka ghanimatu almuslimina ghadan insha Allah. Wal hadith akhrajahu Abu Daud. Tilka ghanimatu almuslimina ghadan insha Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa maneno hayo, badala ya kupata hofu labda wako wengi namna, akatabassam sallallahu alaihi wasallam, akawaambia hizo ni ngawira za Waislamu hapo kesho insha Allah.